Ndiyo taswira iliyosheheni hospitali ya rufaa ya Kenyatta hii leo. Wakenya 10 wa kwanza wakikusanyika hapa kupokea chanjo hiyo. Wakenya hao wamepewa chanjo hiyo katika hafla ya uzinduzi iliyoongozwa na Katibu Mkuu wa Afya Susan Mochache, ambaye aliwahakikishia Wakenya usalama wa chanjo hiyo, akiwasihi kutoogopa kuchanjwa. Na kuwafungulia Wakenya msururu wa chanjo hiyo ni mkurugenzi mkuu wa masuala ya afya Daktari Patrick Amoth, aliyekuwa wa kwanza kupokea chanjo hiyo.
We at the Ministry of Health and the entire government as well are not taking any chances with the lives of our people. It is, however, important to note that the demand for the vaccine globally has necessitated a phased approach in its deployment. That's our reason for being here today. This phase targets our health workers across the country who have worked tirelessly for the past 1 year, some even making the ultimate sacrifice by being our first line of defense and caring for those suffering from COVID-19.
Amoth alipokea chanjo hiyo pamoja na wahudumu wengine wa afya walio katika mstari wa mbele katika vituo vya afya kukabiliana na virusi vya corona. Kulingana na Mochache, wahudumu hao wako katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo kutokana na hali yao ya kazi.
Baada ya leo, chanjo itaanza katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Tunajua kwamba teething problems hazitakosa, kutakuwa na tashwishi kidogo tunapoanza, lakini tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kaunti zote zitapata vaccine. Labda kesho zingine zitakuwa zimefika katika kaunti ambazo ziko mbali sana.
Katika awamu nyingine ya usambazaji wa chanjo, Mochache anasema wahudumu katika sekta ya usalama na sekta ya elimu ikiwemo walimu na wanafunzi pamoja na wanaoishi na magonjwa sugu watapewa kipaumbele ili kuipokea chanjo hiyo.
It is only we must remember that the journey has only started. The many days, the many nights, the many weekdays, the many weekends that the task force has spent to ensure this moment happens will only need to be doubled and tripled and quadrupled to ensure that we don't stop until every deserving Kenyan or every Kenyan who is at risk or every Kenyan who deserves to get the vaccine does actually receive that.
Kwa upande wake, Daktari Amoth amesisitiza kuwa chanjo hii ni ya hiari na hakuna atakayelazimishwa kuipokea chanjo hiyo.
I assure you that the vaccine is safe, and of course it will be offered for free to all Kenyans, especially the vaccines that we are going to get from the COVAX facility and also the vaccines that we are going to procure through public funds. And the only way to testify that this vaccine is safe is that ourselves will be able to offer ourselves for vaccination today.
Wakenya 10 wa kwanza wamepokea chanjo hiyo ya Oxford-AstraZeneca, huku wito ukizidi kutolewa na Wizara ya Afya kwa Wakenya wote kote nchini kujikinga dhidi ya virusi vya COVID-19 kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, jina langu ni Busara Naaman.